Gani mtazamaji wa AJ Online TV, karibu katika simulizi nyingine. Siku ya leo tunatizama kikosi maarufu kabisa kilichotokea katika utawala wa ufalme wa Ottoman. Kikosi hiki kilifahamika kwa jina la Janissary ama Yaniseri, ikiwa inamaanisha mwanajeshi mpya katika lugha ya Kituruki. Hiki kilikuwa kikosi hatari cha jeshi kutoka katika utawala wa Ottoman, ambapo kilitengenezwa mara ya kwanza kabisa na Sultan Murad wa kwanza aliyetawala kuanzia mwaka 1362 hadi mwaka 1389. Mtawala huyu alianzisha kodi ya damu iliyoitwa Devshirme, yaani makusanyo, katika makoloni ya ufalme wa Ottoman. Katika ukubwa wake, Ottoman walitawala maeneo yafuatayo: Uturuki, Ugiriki, Bulgaria, Misri, Hungary, Macedonia, Romania, Jordan, Palestine, Lebanon, Syria na baadhi ya maeneo ya bara la Arabia. Historia inaonyesha kila baada ya miaka 5 maofisa wa Kituruki walikuwa wakisafiri hadi maeneo ya Albania, Bosnia, Bulgaria, Croatia, Ugiriki na Serbia katika eneo ambalo lilifahamika kama eneo la Balkan na kuchukua watoto waliokuwa na umri kuanzia miaka 6 hadi 10 kutoka katika nyumba 40 za eneo husika, yaani kila mtoto mmoja katika eneo lenye nyumba 40. Ilifanywa hivi ili kuhakikisha vijana waliokuwa wakikusanywa hawakuwa marafiki. Pia namna nyingine ya makusanyo ilikuwa ni kuwanunua watoto hawa kutoka utumwani ama kuwateka. Baada ya kuchukuliwa, walikuwa wakipelekwa hadi katikati mwa mji wa Anatolia na walikabidhiwa katika falme za Kituruki na kupelekwa mashambani. Huko walilelewa katika maadili ya Kiislamu na pia wakijifunza mila za Kituruki. Baada ya kuhudumu kwa miaka 7 katika mashamba, walikuwa wanachukuliwa na kurudishwa tena hadi mjini na kisha kupimwa katika vigezo vya akili, nguvu na muonekano, na kisha walikuwa wakikabidhiwa katika matawi mbalimbali ya jeshi kuanzia majeshi ya ardhini, majini na jeshi la silaha. Baada ya kuingia jeshini, mazoezi ya kijeshi yalifanyika kwa kipindi cha miaka 6, ambapo yalihusisha mazoezi ya kutumia silaha kama vile upinde, mishale, mikuki, mapanga pamoja na bunduki. Kisheria walikuwa watumwa halali wa sultani na walihudumu kwa karne nyingi wakiwa kama warusha mishale ya kawaida na mishale ya msalaba pamoja na walinzi binafsi wa sultani. Hawa Janissaries walikuwa wakitenganishwa na sehemu kuu ya jeshi ambayo ilikuwa ikijengwa na wapanda farasi walokuwa wakitokea katika familia za kijeshi na zile zenye hadhi. Walianza kama mateka wa kivita mwishoni mwa karne ya 14, ambapo kundi la mateka wa kivita waliosilimishwa moja kwa moja na kwa walinzi wa sultani waliongezeka kutoka makadirio ya watu 20,000 ndani ya karne ya 16 na kufika zaidi ya watu 100,000 mwanzoni mwa karne ya 19. Kikundi hiki kilikuja kuwa kikundi muhimu sana katika jeshi la Ottoman mara baada tu ya kuundwa. Janissaries walikuwa wakichukuliwa kama wanajeshi waaminifu kwa sultani na wenye nidhamu ya hali ya juu kabisa, na pia wakiwa ni mafundi wa kutumia silaha ndogo ndogo. Walikuwa wakipewa zawadi na faida nyingi ili kuendelea kulinda uaminifu wao kwa mtawala, ambapo waliishi kwa makundi ya wapiganaji wasioshiriki kabisa tendo la ndoa, na pia hawakuruhusiwa kuwa na watoto ama familia, huku mara kwa mara walikuwa wakifanya mazoezi ya kijeshi. Kanali wa kikundi alipewa jina la Korbachi, ikimaanisha mpishi wa supu, na walikuwa wakivalia mavazi ya aina hiyo kuonyesha kujinyenyekeza kwao kwa mfalme, ijapokuwa walikuwa hawahusiki na kupeleka chakula kwa mfalme. Mkuu wa kikosi chote cha Yanisari aliitwa Aga na alikuwa ni ofisa muhimu zaidi katika ulimwengu wa Ottoman. Alifanya kazi kama Imperial Divan, cheo cha pili kwa ukubwa baada ya mawaziri wa Ottoman na kikiwa juu ya makamanda wa jeshi. Mbinu waliotumia kikundi maalumu cha Yanisari ilikuwa ni kuingia kwa spidi na mshtuko mkubwa baada ya vikosi vingine vya jeshi kutengeneza njia ya kuingia ndani ya kasri ama kuwazungukia kwa upande jeshi la farasi la maadui ambao wanakuwa tayari wameshaanza mashambulizi, ambapo baada ya hapo huvamia kwa kutumia aidha bunduki ndefu ama fupi kutegemeana na hali itakavyokuwa. Kipindi cha amani, mabwana hawa walikuwa wakilinda miji, makasri na walikuwa pia wazima moto katika miji mikubwa ya ufalme wa Ottoman. Utofauti wao ulikuja kutokana na mavazi yao na pia namna ya upigwaji kwata wao. Bendi zao maalum kwa ajili ya vita zilikuwa na umuhimu mkubwa sana, na inasemekana ndiyo iliyopelekea kuanzishwa kwa bendi nyingine za kivita huko barani Ulaya. Wakiwa vitani, Janissaries walitoa mchango mkubwa sana katika historia ya ushindi wa vita za Ottoman. Miongoni mwa mchango wao ulikuwa ni vita vya Constantinople kipindi cha masika ya mwaka 1453, mapambano dhidi ya Safavids wa Iran huko Chaldiran mnamo mwaka 1914 na kichapo cha majeshi ya Mamluk huko Marj Dabiq mwaka 1516. Katika vita vyote hivi, Janissaries walihusika na pigo kubwa la mwisho la ushindi baada ya mashambulizi ya awali kufanyika, mara nyingi wakitumia mashambulizi makali kabisa ya bunduki. Mafanikio yote haya yalichochea uvumi kwamba Janissaries walikuwa ni silaha ya siri ya Ottoman, waliokuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumia silaha za moto kuzidi adui yoyote yule katika uwanja wa vita. Pengine ushindi muhimu zaidi katika historia ya Janissary ulikuwa katika vita vya Mohacs mwaka 1526, ambapo Janissaries waliweza kufyeka wapanda farasi wa Hungary kwa kutumia bunduki ndefu kwa ufasaha mkubwa sana na kufanya jeshi kubwa la Hungary kupigwa ndani ya masaa 4 hadi 5 kutokana na vyanzo vya kihistoria. Wanahistoria wengi wanaamini kwamba ubora wa vikosi vya Janissary vilianza kupungua kuanzia mwishoni mwa karne ya 16 baada ya vikosi hivi kuruhusiwa kuwa na familia na watoto wao kuingizwa kwenye hivi vikosi, kitu ambacho kilipelekea kupungua kwa nidhamu iliyokuwepo katika kikosi hiki. Ijapokuwa mtizamo huo unamezwa na ushindi ambao Janissaries waliendelea kuupata katika karne ya 17. Badala yake kazi nyingi ngumu ikiwemo na kushuka kwa thamani ya fedha ya Ottoman ambapo ilipelekea hadi kushuka kwa mishahara yao, ndo hasa sababu ya kikosi hiki kupungua ubora wake. Mapema karne ya 17, kipindi ambapo ufalme wa Ottoman ulijikuta katika wakati mgumu kiuchumi na kijamii, Janissaries wakaanza kuhusishwa zaidi na siasa za familia ya kifalme. Kisa maarufu ndani ya Ottoman cha sultani mdogo wa mwaka 1621 Osman wa pili, ambaye aliwalaumu Janissaries kwa kupoteza vita dhidi ya Khotyn mbele ya Wapoland. Osman wa pili hakuwaamini tena Janissaries kwa sababu pia aliwahusisha na mpinzani ambaye pia alikuwa ni mjomba wake, Sultan Mustafa wa kwanza, ambaye alipinduliwa. Baada ya tuhuma hizi, ndani ya mwaka mmoja tu Mustafa wa kwanza alirejeshwa na kuwa sultani tena, huku mama yake akiwa nyuma yake, na Janissaries wakamuua Osman wa pili. Wote waliohusika na kifo cha Sultan Osman wa pili walisakwa na wao pia kuuawa, lakini hili halikusaidia ama kupunguza kazi mpya ya Janissaries ya kuwatengeneza wafalme. Kipindi chote cha karne ya 17, Janissaries walikuwa na sifa za kuogopesha, za kutengeneza mapinduzi na kufanya uchochezi badala ya kupigana vita. Utofauti wa kati ya maisha kimjini na Janissaries ulianza kufutika, hali ambayo ilipunguza ule uelewano wao na hivyo kushusha uwezo wao wa kupigana. Kufeli kwao huku kulipelekea Ottoman kuanza kupoteza vita, ikiwemo dhidi ya Habsburg miaka 1690, ambayo ilipelekea kusainiwa kwa mkataba wa Karlowitz, mkataba wa kwanza wa kudumu wa kusarenda eneo kwa mataifa makubwa ya Ulaya. Hali iliendelea hivi hadi kipindi cha Tulip miaka 1720, ambapo mawazo na mitindo kutoka Ulaya vilianza kupata umaarufu huko Ottoman na kupelekea kuleta changamoto katika mfumo wa kizamani wa Ottoman katika kipindi ambacho utawala huu ulikuwa ukipoteza vita mara kwa mara. Kipindi hiki cha mabadiliko ya kijamii ukijumlisha na shida za kifedha, uongozi mbovu wa serikali kulipelekea kuleta machafuko hadi kupinduliwa kwa Sultan Ahmed wa tatu aliyetawala kuanzia mwaka 1703 hadi mwaka 1730. Patrona Halili, Yanisari ambaye hakwenda shule na pia hakuwa mpiganaji, ndiye aliyeongoza mapinduzi hayo. Mabadiliko yalipelekea kwa Ottoman kumwajiri Count Alexander de Bonneval aliyepewa kazi maalum miaka 1730 kufanya Janissaries wawe wa kisasa zaidi. Japokuwa maendeleo kidogo ya kijeshi yalionekana, bado Janissaries walikuwa na wakati mgumu kuweza kuingia katika mfumo mpya wa vita na pia hawakupata fedha ya kutosha. Majanga mengine zaidi yalikuwa njiani kuja, kama vile Janissaries kushindwa kusimamia jeshi la maji na hivyo kupelekea kupigwa kipigo cha hatari katika mapambano ya Chesme mnamo mwaka 1770 katika vita vya Russo-Ottoman. Baada ya kipindi hicho, wakamgeukia mshauri mwingine kutoka Ulaya aliyefahamika kwa jina la Baron de Tott, ambaye alipewa kazi kulibadilisha jeshi na akaanza na shule ya uinjinia ya jeshi la maji mnamo mwaka 1790. Hii ilianza kuleta mabadiliko ya kielimu ya jeshi la Ottoman ambalo liliamua kuwatenga kabisa Janissaries. Vikundi vipya vya jeshi vililetwa chini ya utawala wa Selim wa tatu kuanzia mwaka 1789 hadi 1807 katika mpango mpya wa jeshi uliotengewa fedha nyingi na kuitwa Nizam Shedid ama oda mpya. Mwishoni mwa karne ya 18, Janissaries walionyesha ugumu wa kutolewa Umuhimu wao kama wanajeshi ulipungua, lakini walikuwa wamejizatiti zaidi kiuchumi na mamlaka makubwa katika miji mikubwa huko Ottoman, na waliweza kupangua hila zote za wana mabadiliko dhidi yao. Mfano, mwaka 1870 Janissaries walilazimishwa kuvaa mavazi mapya ya kijeshi yenye mfanano na ule wa nchi za Ulaya. Wao walijibu kwa kuanzisha mapinduzi na wakamweka madarakani Mustafa wa nne. Hata hivyo, mabadiliko mengi kwa ujumla yalikwenda dhidi yao. Sultani mwingine Mahmud wa pili aliyetawala kuanzia mwaka 1808 hadi mwaka 1839 aliyeingia madarakani alitengeneza mahusiano mazuri na waleta mabadiliko na ikapelekea kuchukuliwa hatua kubwa sana dhidi ya Janissaries miaka 18 baadaye. Tukio hili ambalo liliitwa tukio tata lilitokea mwaka 1826 ambapo Sultan Mahmud aliufanyia mpango wa siri wa kuzunguka makazi ya Janissaries kwa bunduki na kuua wote waliokuwemo ndani. Jumla ya Janissaries 6,000 waliuawa, na pia Bektashi Order, oda iliyokuwa na uhusiano wa karibu sana na Janissaries, pia walitimuliwa na kupigwa marufuku huko Ottoman mwezi Disemba mwaka 1826. Ijapokuwa Ottoman walifanya jambo hili, ila walikuwa wamekwisha chelewa sana, kwani hadi kufikia katikati ya karne ya 19 walikuwa wakijulikana kama mgonjwa wa Ulaya, taratibu wakisubiria kifo chao. Je, umefurahia makala hii? Umejifunza nini kuhusu Janissaries na ukubwa wao hadi anguko lao? Endelea kusubscribe. Usisahau pia kucomment hapo chini ukituambia ungependa kusikia kisa gani kingine kuhusu ulimwengu wa zamani, tutakileta kwako. Endelea kutizama AJ Online TV.